Sports AM maalum ya watani wa jadi tunarejea katika awamu ya pili, Mahmud bin Zuberi, na awamu hii nitakuwa na magwiji wengine wa klabu hizo walioika miaka 1990. Nazungumzia goalkeeper bora kuwahi kutokea nchini Tanzania, Mwameja Mohamed. Karibu sana kaka katika studio za Azam Sports 2.
Asante, asante, asante.
Hali kadhalika tunaye fundi wa mpira wa miaka hiyo Edibilly Jonas Lunyamila. Karibu brother.
Asante sana.
Naam, na Amiri Mhando ataendelea kuwepo hapa kwa ajili ya kuendesha baraza hili. Mwameja,
Naam.
ni kati ya watu ambao nimewashuhudia wanacheza mpira na nilifurahi. Kwanza nilikuona nikiwa nasoma, baadaye nikaja nikabahatika kuandika habari unacheza mpira, kadhalika na Edibilly Jonas Lunyamila. Ni vitu vya kujivunia, wachezaji wa kujivunia katika historia ya mpira wa Tanzania. Zaidi leo tunazungumzia Simba na Yanga, na nyinyi ni kati ya wachezaji ambao mmeishi miaka yenu ya 90 kwenye hizi club za Simba na Yanga. Tupeni uzoefu kwanza wa hizi mechi za Simba na Yanga. Ni mechi za aina gani mechi ya Simba na Yanga? Nianze na Mwameja.
Asante Mahmud. Na mechi ya Simba na Yanga ni mechi za kawaida kwa mtu ambaye ni mpira. Mtu ambaye sio mpira ni mechi ambazo zinamsumbua. Kwa hiyo kwa mtu wa mpira mechi za kawaida kwa sababu mpira ni kazi yako.
Sasa.
Lakini na ukiongezea zaidi hapo kuna masuala ya ushabiki.
Ndio.
Ushabiki una nafasi yake kwenye mechi ya Simba na Yanga. Na hata maandalizi pia ni tofauti na mechi nyingine. Kwa hiyo mechi ya Simba na Yanga inakuwa na uzito na ushabiki baada ya maandalizi na viongozi wanavyochukulia wenyewe. Lakini kwa sisi wachezaji ni mechi ya kawaida kama mechi nyingine tu.
Asante sana. Kwa upande wako Edibilly Lunyamila, mechi ya Simba na Yanga mechi ya aina gani?
Kwa wachezaji huwa ni mechi ya kawaida, lakini nje yapo wapenzi mashabiki huwa ni mechi ya pressure, kwa sababu kwanza nje ya uwanja watu huwa wanatambiana kwamba timu hii ni bora, timu hii ni bora. Kwa hiyo hicho kitu ndio huwa kinaleta hamasa, lakini kwa wachezaji mnapoenda kucheza, kwa sababu lazima mcheze, kwa hiyo inalazimu lazima mcheze, lakini nje ya uwanja watu ndio wanakuwa na pressure zaidi.
Kabla sijakupa nafasi ya Amiri Mhando, mimi nilikuwa na swali moja la kuuliza mabwana. Mmepishana kidogo kuingia kwenye hizi timu. Mwameja akitangulia Simba na yeye ukiingia baadaye Yanga. Lakini binafsi nyinyi wenyewe mlipokuwa mkikutana uwanjani, mlikuwa mnachukuliana vipi? Yaani Mwameja unavumshika leo tunacheza na Yanga, Yanga wana watu fulani lakini Edibilly ni miongoni mwao. Hali kadhalika na wewe Edibilly vile vile mnacheza na Simba, unajua Mwameja ni miongoni mwao. Tuanze Mwameja tena.
Unajua mara nyingi mchezaji mpira kwanza anaangalia kazi yake, lakini la pili tunakutana sehemu tofauti tofauti. Kuna kipindi kwa timu ya taifa wote tunakutana pale siku tatu kabla ya hapo, mna break, mnaenda kwenye timu zenu kwa ajili ya mechi Simba na Yanga. Kwa hiyo mnapokuwa timu ya taifa kule mnasema bwana, mimi unifungi au mimi nitakufunga, vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo mnapokuwa kwenye mechi pale, mnapokuwa mmefanikiwa kufunga, basi ukirudi kule umesikia vizuri. Lakini once amekufunga kwenye mechi kule, ukirudi kule mfikiria kwamba nilisema hivi kwa tofauti, vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku mnakaa kama wachezaji mpira, kama watu ambao mmeshazoeana, kama familia vile.
Sawa sawa.
Yes, yeah.
Kwa upande wako Edibilly?
Kama nilivyosema Mwameja, kweli ni vitu ambavyo vinatokea, kwa sababu nakumbuka hata tulikuwa tunakutana na Simba, Mwameja alikuwa ni mpinzani wangu sana, hata national team. Kwanza hata kwenye mazoezi ile kwenye penalty anambia unifungi, chukua tano hizi upige. Kweli mimi nilikuwa namfunga, lakini ni mambo ya mpira. Na kwa kweli moto ulikuwa unawaka, kwa sababu kwanza mnaanzia huku nje mnapokutana. Kwa hiyo ni mechi ambazo zilikuwa zinakupa hamasa kwamba huyu nimeshaahidi kwamba lazima nimfunge, na wewe anasema huwezi kunifunga. Kwa hiyo ilikuwa ni burudani tosha.
Amiri.
Labda mimi kwangu nilikuwa nataka swali la kwanza labda nimwelekeze kwa Mwameja wakati ule wa 92 wa fainali ya Afrika Mashariki nafikiri Zanzibar, ambapo moja ya sifa yako kubwa ilikuwa kucheza penalty na ile ilikuwa mechi ambayo ikamalizika kwa penalty nafikiri, ambayo alikosa Mwakalebela. Ulijisikiaje yani wewe kwenye ile nani baada ya mechi, hali ilikuwaje? Kwa maana
Niboreshe ama niongeze swali lako? Kulikuwa kama kuna Joseph Lazaro ainuke kupiga penalty, lakini aliambiwa apige akakataa, na huyu mlikuwa naye Tanga.
na akakataa.
Hebu tukumbushe hicho.
Unajua mimi mechi huwa nacheza mechi mazoezini, sio kwenye mechi dakika 90.
Ndio.
Nimekuwa mpinzani kwenye mazoezi zaidi kuliko kwenye mechi. Sasa Yusuf Lazaro alikuwa naye Coast. Na tulikuwa na kawaida kwamba kila mazoezi yanapomalizika Mwalimu amalizi mazoezi, kila mmoja apige penalti moja au mbili, lazima mtu afunge. Sasa mmoja wa watu ambao wanasumbua na Joseph Lazaro na wengine. Sasa imefika wakati zamu yake akasema mimi namjua mtu siwezi kupiga penalti.
Siwezi kupiga penalti.
Akasema kama niko radhi timu mnifukuze, lakini sipigi penalti kwa sababu namjua. Sasa
Na viatu alivua kabisa.
Na viatu alivua.
na viatu alivua kabisa kabisa.
Akavua viatu.
Akasema mimi naondoka kabisa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi nilikuwa nina imani zaidi nifanye mazoezi vizuri zaidi ili kwenye mechi iwe rahisi. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti.
Sawa sawa.
Mtu anategea mazoezi aenda kwenye mechi. Kwa hiyo imefikia hatua penalti Joseph Lazaro, na nilimwambia Joseph wewe usije huko, akasema mimi sije. Na kweli hakwenda.
Lawama hizo.
Na kweli hakuja. Sasa ni mambo kama hayo.
Sawa sawa. La kuongeza Amiri?
Nataka kuongeza kwa Lunya, kwa maana naye wakati wake ndio anaingia, yani ametoka Shinyanga sasa anakuja Yanga pale. Mechi ya Simba na Yanga kama leo ilikuwa inajulikana kwamba wakati ule sasa nani atacheza namba 2, sababu ilikuwa soka ile ya kizamani kwamba 11 anacheza sasa nani, kwa maana labda Mavumbi Omari au atacheza beki gani sijui, labda Edi, ulikuwa unajisikiaje yani kwamba wewe unakuwa gumzo kwenye timu, watu wanafikiria kwamba nani atakukaba?
Nani anakabwa na nani?
Kwanza ilikuwa ni mechi yangu ya kwanza kwa sababu nakumbuka, nadhani Mwameja anakumbuka, ni mechi ambayo sisi tulikuwa tumeenda Afrika Mashariki na Kati wakati Kampala.
Uganda, Kampala sasa.
Kwa hiyo ni mechi yangu ya kwanza nikiwa Yanga nakutana na Simba. Nakumbuka ni mechi ambayo kwanza kama nimesema kwamba Simba na Yanga mnapokutana ni mechi ambayo inakuwa na maandalizi makubwa. Sisi tuenda Zanzibar, lakini kwa sababu sisi ndio wageni, lazima mnaambiwa bana, leo utakutana na fulani. Kama unajua Simba na Yanga zamani mnapoenda kucheza ile unity ya wachezaji, kwa sababu ni mechi kubwa. Ni mechi ambayo kwanza mnaahidiwa, kipindi kile tulikuwa na wafadhili, Gulamali wanaitana bana, hii mechi lazima tutoe chochote. Kwa hiyo walikuwa wanakuja kwa mtu mmoja mmoja, maana utakutana na fulani, na nakumbuka ilikuwa ni Kasongo nilikutana naye siku hiyo. Kwa hiyo ni mechi ambayo nadhani nakumbuka ilikuwa ni nzuri. Nadhani tuliwafunga marehemu
2-1.
2-1.
2-1 marehemu.
Magoli ya marehemu Said Mwamba Kizota yote mawili.
Kwa hiyo ni mechi ambayo ilikuwa na hisia kali sana.
Goli la Simba anafungwa na Herod Chumila.
Kwanza wasiwasi na unakuja, lakini baada ya kuingia uwanjani wasiwasi ulitoka na tulicheza vizuri tu mpaka tukashinda.
Sawa sawa. Inaonekana wakati wenu ushindani ulikuwa mkali mno na vikosi vilikuwa vinakaribiana kama si kulingana kwa ubora. Nazungumzia miaka yenu ya 90. Simba na Yanga kwa muda mrefu vikosi vilikuwa vinalingana kwa ubora kwa sababu wafadhili wenu wakati huu Azim Dewji upande wa Simba, marehemu Gulamali upande wa Yanga, walikuwa wote wanakwenda timu ya taifa, wanachukua wachezaji wale bora ambao wamekwisha onekana. Lakini mnafikiri ni kwa nini hali ilikuwa hiyo ya ushindani ambao unakaribiana ama kuzidiana, unakaribiana ama kulingana? Tuanze na Mwameja.
Ushindani unaleta tija popote pale. Na hata mapenzi yanaongezeka kwenye chochote kile.
Ndio.
Sasa mtu au kiongozi au mfadhili anasikia raha zaidi anapomchukua mtu wa taifa kwa sababu anajua ni mmoja wa wachezaji wazuri. Sasa walifanya hivyo kwa kipindi kirefu na kweli ikawa timu zinafanya vizuri. Lakini ukizungumzia kwamba ushindani unakuja zaidi mnapokuwa mmekaa kwa muda mrefu. Mimi nilikuwa na Ken Mkapa, kino Saidi, kino Isa, kino Mtekele. Kipindi kile naanza kucheza Simba na Yanga ndio wakuta hao. Na ukiwaangalia Yanga walivyokuwa kipindi kile, na kuja kana Simba kipindi kile, unaona kabisa mechi inakuwa ni nzuri.
Ndio.
Watu wamekomaa, watu wana vipaji, watu wana upendo. Hasa ukija ukipata vitu vyote vitatu hivyo, mechi inakuwa ni nzuri.
Ukomavu, vipaji, upendo. Amiri, ukomaji, vipaji, upendo.
Pendo.
Sasa vipo?
Ndio sasa kwa sababu walikuwepo vile wanaweza wakaangalia wakatupa tathmini yao wenyewe.
Haya basi, haya.
Sasa upendo, nazungumzia upendo ni neno dogo, lakini upendo una sehemu kubwa sana kwenye michezo. Zamani nafikia hatua mimi kama kuja kwangu Simba, tulikaa timu ya taifa na Pazi, akaniambia njoo nisaidie Simba. Yeye ni nafasi kama ya mimi goalkeeper. Lakini ananiambia bwana, sasa hivi nimechoka, sasa hivi njoo nisaidie. Na nimeangalia sehemu kubwa naona mtu hamna kunisaidia, nasaidia wewe. Mimi nikamwambia Pazi nataka kucheza. Nikija Pazi akasema hapana, wewe njoo nisaidie utacheza mpira. Kwa hiyo kulikuwa na upendo. Sasa hivi ni ngumu nafasi yako wewe point timu zako aje akusaidie.
Sawa sawa.
Kitu ambacho ni kigumu. Lakini Simba ishafanyika hiyo.
Hata kwa timu ya taifa nilikuwa mimi, nilikuwa na Albushiri,
Katuba.
Nemes.
nilikuwa na Nemes, nilikuwa na Pazi.
Katuba.
Sasa Albushiri anasema kabisa bana, sisi tunakuandaa kwa ajili ya baadaye. Unaona? Mpaka nafuata sasa mimi nafasi ya kucheza timu ya taifa mimi sina. Akaniambia hapana, usiondoke. Wewe ni mtu ambaye sasa kulikuwa na upendo, unaona? Sasa hivi naona upendo unakuwa haupo. Yaani mtu anafurahi mwenzake afanye vibaya, yeye anafurahi huko nje. Wakati mko timu moja. Sasa napokuja upande wa vipaji, kuna watu wengine sio watu wa mazoezi. Tulikuwa na watu tunawafahamu kama Remleni, mtu kama Saidi Mwamba. Huwezi kusema mfanye mazoezi magumu, huwezi, lakini muingize kwenye dakika 60. Sasa mambo yale yalikuwepo. Sasa hivi naona kwa kidogo tofauti hapo. Unaona? Sasa haya mambo ya zamani, hata viongozi kwenda kwenye timu za taifa kuchukua wachezaji ni sababu ya upendo. Mchezaji mpira wa Simba anamwambia kiongozi wake, njoo mchukue Edibilly pale, njoo mchukue Edibilly. Alikuwaje Simba huyu? Alikuwaje Simba huyu? Wachezaji mchukue Edibilly. Unaona? Sasa hivi inakuwa mambo hayo inakuwa hayapo kwa sababu upendo inakuwa hamna. Mwenzake akija pale nafikiri nafasi yake anachukua yeye. Kumbe tofauti kabisa. Sasa vipaji, upendo si imekuwa tofauti.
Asante sana Mohamed Mwameja. Edibilly, kwako nakukumbusha ni kwamba wakati wenu tumeona vikosi vya Simba vilikuwa vinalingana ama kukaribiana kwa ubora. Nini siri ya hili?
Siri ya hilo kwanza ilikuwa ni moja, kama alivyosema ni upendo, kwa sababu nikirudi nyuma kidogo, mfano kama mimi nasajiliwa Yanga, ni wachezaji kina Keni na kina Mwakalebela, kama mmoja alivyosema kwamba walioniona wanasema yule mtoto atatusaidia. Simba wakawa wananitaka, lakini uzani ulikuwa umeongea kwa Yanga, mimi nikawa nimeenda Yanga. Kwa hiyo unaangalia ni jinsi gani zamani mtu unapokuwa uko kwenye kiwango uko vizuri, wachezaji wenyewe ambao kwenye timu nasema tukimchukua huyu atafanya nini? Atatusaidia kwenye timu yetu. Zamani ndio ilikuwa iko hivyo. Kwa hiyo mimi nilikuja Yanga kwa ajili ya wachezaji kwamba yule mtoto anaweza kutusaidia. Sasa ni vitu ambavyo hata inapokuja mechi ya Simba na Yanga, ile unity ya timu, wachezaji mnakuwa ni kitu kimoja, mnaongea lazima tushinde, kwa sababu tukifungwa hii mechi na matatizo hivi na hivi. Kwa hiyo lazima mnapoenda kwenye mazoezi, mnafanya mazoezi, mnaamshana. Sidhani kama leo mnaweza watu kuamshana. Zamani huwa mnaamshana, yani bana kuna mechi fulani, kwa hiyo mnakuwa ile mko unit. Kwa hiyo ilikuwa ni kwanza inajengeka ile mechi kutoka kwa wachezaji wenyewe tangia mlipo na ule umoja mpaka unakuja kwenye mechi. Kwa hiyo ndio maana mechi zilikuwa zinakuwa ni nzuri sana.
Sawa, Amini?
Mimi nilikuwa nataka, kuna sare ya kihistoria mwaka 96 ya bao 4-4 Arusha ile, ambapo magoli alifunga Lunya, alafu kuna Kizota, Simba moja alijifunga nafikiri Mustafa Oza, na lingine Tingisha, alafu huku Ahmed Mwinyi Mkuu na Dua mawili. Nitaka kujua ile mechi yani ile sare yani ilikuwaje ile, kwa sababu ni matokeo ambayo hayakuwa ya kawaida. Bin Zuberi,
Naam. Nani unataka kujibu swali lako Amini?
labda Edi sijui
Mechi ilikuwa
Wote walicheza
wote walicheza, ndio maana yake, lakini kwamba kwa nini nasema hivyo,
Aidaka Isa eh? Hiyo mechi Aidaka Isa Manofu.
kama Manofu hakuwa Mwameja,
Wewe ulikuwepo kwenye timu lakini
Niko sipo.
hakuwepo, alikuwa Uingereza sijui,
Kwa siku
Uingereza, sawa.
alikuwa Uingereza. Labda ilikuwaje Edi
mechi ilikuwa kawaida, watu walisema wanapokea, lakini
kwamba imepangwa, yani msingi ni kwamba kulikuwa na upangaji wa matokeo, ndio maana hata ilivyokuja hii ya 3-3 ya mwaka 2013 hapa kaonekana kwamba pengine mlolongo ni ule ule.
hapana. Hapana, unajua asikwambie mtu mechi ya Simba na Yanga, kwa sababu kwanza hata si veteran Simba na Yanga huwa tunacheza.
Sasa
Upinzani ni ule ule. Asikwambie mtu bana. Kwa hiyo Simba na Yanga haitotokea kwamba mpange matokeo. Sijui, lakini kwenye kelele yetu tunacheza, ilikuwa ni mechi ya kawaida. Na watu Simba walikuwa wako vizuri na sisi tuko vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ilizalisha magoli mengi.
Nabaki kwako Edibilly Lunyamila. Mechi ipi ambayo unaikumbuka zaidi kama wewe dhidi ya Simba ulicheza? Sema katika mechi zangu dhidi ya Simba mimi mechi yangu ni hii, popote nitaisimulia hii. Ipi?
Ndio mechi yangu ya kwanza kucheza na Simba, hiyo tumetoka Uganda.
Hiyo ambayo una assist magoli mawili ya Kizota.
Sikuwa assist, ali assist Mogera.
Mogera. Bwana kule Mogera alivyokuwa huku na kwenyewe aliwasaidia Yanga eh?
Lakini kwa hiyo ni mechi kwanza wakati tunacheza uwanja wa Uhuru, ni mechi ambayo ilijaza sana kwamba unaenda kupiga kona mpaka uwasogeze watu. Kwa ni mechi ambayo ilikuwa na hisia kubwa sana kwa sababu ilikuwa ni mechi yangu ya kwanza na Hiyo mechi nikabana na Kasongo, kwa hiyo moto uliwaka sana.
Nasikia alikufyeka sana siku hiyo.
Ilikuwa ndio kawaida, lakini kwa sababu si tunakabana bana, lakini ni mechi ambayo inaingia kwenye kumbukumbu kwa sababu ni mechi ilikuwa nzuri, ilikuwa na ushindani. Unajua Simba na Yanga utamu nakuja ule ushindani kwamba unakabana na mtu ambaye anajua na wewe unajua. Kwa hiyo ilikuwa ni nzuri sana.
Sawa sawa, asante sana. Kwa upande wako Mwameja, mechi ambayo ni mechi yako katika mechi za Simba na Yanga, hii ndo mechi yangu mimi naifurahia, naikumbuka. Ipi?
Nimecheza mechi nyingi sana Simba na Yanga. Unajua zamani sio kama sasa hivi.
Ndio, ndio.
Zamani kwenye mwaka mmoja mnakutana karibu mara 6. Sasa hivi mara 2 tu.
Ndio.
Kuna mechi ya ligi, Muungano, kuna kombe la shirikisho.
Muungano.
Kwa hiyo karibu mechi 6 kwa mwaka mmoja. Unaona sasa ni mechi nyingi sana, lakini mechi ambayo nakumbuka mimi ambayo nasema ni nzuri, ile mechi ambayo Simba imeshinda. Ndio nzuri, mechi yote nzuri ambayo Simba imeshinda.
Nyingi mlishinda.
Kwa sababu ilikuwa na vitu vingi. Unajua zamani sio kama sasa hivi. Ilikuwa mna mshahara, mshahara wenu mkimfunga Simba wadhamini wote wanakuja pale na hadi vitu kama hivyo. Kwa hiyo mechi yote ambayo ilikuwa tunafanya vizuri mbele ya Yanga ilikuwa ni nzuri kipindi chetu sisi.
Ile mechi ya goli la Damian Kimti, goli pekee ya Damian Kimti 1-0.
Zanzibar.
Mechi ambayo Yanga walikuwa na forward line kali sana. Kina marehemu Kizota.
Tekele,
Unaweza kutukumbusha ile mechi ilikuwaje? Sani Flazalo ndio.
Ile mechi sisi tulikuwa na nafasi ndogo sana kushinda. Kwanza ilikuwa ni kwa sababu bado ni wapya, hatuna muda mrefu. Yanga walikaa muda mrefu sana, karibu miaka 3 4. Yaani ukiangalia forward line ya Yanga pale ni kama timu ya taifa sasa hivi. Unaona eh? Ilikuwa imesheheni watu wote wana uwezo, Isa Asumani, Said Mwamba, Mtekele, Sani Lazaro. Kwa hiyo sisi tumeingia pale kama watu ambao tupo nafasi. Lakini mwisho wa siku mpira hauko hivyo. Mpira nakumbuka mwaka 94 tulikuwa na timu Yanga ilitokea mtafaruku kidogo pale. Ikawa inajenga timu yao mpya. Ndio ikawa kina wamekuja kina polisi hawa, kina Anwar Awazi hawa. Basi 95.
95.
95. Basi kwa hiyo mpira usimuunderrate mtu kwa sababu kwenye mpira, kwa sababu kwamba hawezi vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Amiri, kabla sijarudi kwako, kuna kitu kimoja nataka ni muulize Mwameja. Kuna kitu kiliwahi kutokea.
Yeah.
Mkiwa Simba na Yanga ni upinzani kwamba wakule wakule wa huku wa huku, lakini kuna mechi ilikutanisha ndugu wawili. Of course wakati wenu kuna wakati Simba walikuwa wanacheza na ndugu wawili, Idi Selemani Kibode na Madaraka Selemani. Lakini kuna mechi ndugu walikuwa pande mbili tofauti. Yanga walikuwa na marehemu Isa Athmani na Simba na Kasongo Athmani. Kuna tukio lilitokea kuwakutanisha watu, kuwagonganisha watu wawili. Salum Kabunda marehemu na Kasongo Athmani.
Isa Asumani.
Ukawa ugomvi wa timu nzima baada ya Isa naye kuingia. Isa alikuwa amekwenda kumsaidia ndugu yake, kwa aliwaacha Yanga kwa muda. Sikumbuki vizuri ama hatukumbuki vizuri. Hebu tukumbushe ilikuwaje pale uwanjani.
Ile mechi ilishachafuka, anasema tusikize ilishachafuka. Unajua Yanga wameahidiwa, Simba wameahidiwa. Na ndio mechi ambazo zinakuwa na faida kwa wachezaji. Sasa ilitokea wakati pale walikutana kati ya Kasongo Asumani na Kabunda.
Marehemu Kabunda.
Rafu kashikana pale. Refa kamuamua ikaendelea. Lakini bado ikawa Kasongo bado yupo kwenye tempa. Anamtafuta Kabunda.
Kabunda.
Wakutana tena ikawa vile vile wakashikana tena. Sasa Isa akaona hapana. Hii ni mechi lakini udugu wangu uko pale pale na Kasongo. Akawa against kidogo na wenzake. Unaona? Kwa hiyo ni moja ya sehemu za mpira, lakini haikuwa mbaya sana kiasi hicho. Ni kama vile ilitokea kwa Rifat Said. Rifat Said alikuwa wote Coast. Alikuja kujoin mwishoni mwishoni pale. Nikamwacha Coast nikaja Simba. Baadaye akaja Yanga. Wakati tunaingia kwenye corridor pale Simba na Yanga, akaniambia tunawafungia mimi kama tufunge. Na tufunga. Sasa ikaenda ile hivyo mpaka tukafikia maneno yasiyofaa. Kwa hiyo ni mambo ya kuja kuna nini tu ya kuhamasishana au mambo ya kusema. Hata Edi alikuwa anawaambia timu ya taifa, hamnifungi. Unaona eh? Nikamwambia sio timu ya taifa tu, klabu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakufanya wewe kwanza unajiamini eh? Na huyu anasema lazima nikufunge. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaenda hivyo hivyo, unaona?
Asante sana. Amiri, una cha kuongezea katika masuala ya ugomvi ama ya vitu kutoka uwanjani?
Mimi nilikuwa nataka kuongeza, kulikuwa kuna tukio ambalo sio la ugomvi sana, lakini kwamba Meja kwenye mechi hizi labda Simba na Yanga wakati mwingine walikuwa wanasema ukiona mechi ngumu sana unajivunja. Kwenye vijana sasa wanasema unajivunja. Ilitokea ya mwisho mwaka 2001 ya mwisho mwisho ambao mlikuwa mnacheza na Yanga, ukatoka akaingia Dani Panjo.
Ya mwisho si kama unaikumbuka, ambaye akafungwa goli 2. Yani hii inakuwaje hizi imani za namna hii? Kwa maana watu wanakuona ni binadamu, lakini wanataka hata kama umeumia, yani uendelee kucheza.
Unajua, kwani nikwambie kitu Mwando, katika watu ambao za mpira kwa mazingira magumu sana Simba ni mimi mmoja wapo.
Naam.
Kama unakumbuka meza mpira Simba pale kuna choma sindano kwenye goti. Lakini yote inatokea kwa sababu wenzako wanakuambia bwana, bila wewe bwana hapana, bila wewe hapana. Kwa hiyo hali imenichukua muda mrefu sana. Imeniathiri kwenye mwili. La pili sasa, ilifika wakati kama meza mpira Simba pale nikichoma sindano hivi maji yanatoka kombe la kafu. Unaona? Kwa hiyo ilifika wakati mwili ikawa sasa umekataa. Once mwili umekataa, mambo kama yanatokea.
Maana
Lakini katika watu ambao wameza Simba kwa maumivu makali mimi. Meza mpira Simba pale nimetoa nyuzi Swaziland, Kamisaka sema uchezi kwa sababu nyuzi bado wamenitoa nyuzi ikiwa bado ziko siku mbili. Kwa hiyo imefika wakati mwili wakati mwingine unakataa. Sio kwenye mechi tena mazoezini. Mwalimu Kibadeni nafikiri shahidi pale. Ilifika wakati kaniambia hapana, usitrain kuanzia Monday to Thursday. Friday naenda pale kidogo, mimi naanza mechi Jumamosi. Kwa sababu mwili ulikuwa tayari umeshakuwa umekuwa na sumu nyingi za madawa madawa. Kwa hiyo mimi siwezi kujivunja. Kwanza nasikia raha mimi Simba nanga nicheze.
sawa sawa.
Sana sana.
Asante sana Amiri Mwanda.
Hapa nani Bin Zuberi nilikuwa nani kwa kabla sawa kidogo Edi, sawa kidogo nilikuwa nataka kuna nani kwa Edi, kwa maana sawa kidogo tu.
Muda umetupa mkono sasa. Muda umetupa mkono Amiri. Hatutaweza. Muda umetupa mkono. Muda umetupa mkono, tuheshimu swala la muda. Sasa tuanze tumalize na hili la mwisho. Tu hujuma, tuhuma za hujuma. Bwana hujuma, huyu kahujumu, Edibilly sekunde 30. Unaweza ushakupata tuhuma za kuhujumu?
Kwangu mimi haijawahi kutokea.
Mwameja?
Mimi tu mashaye kupata
Kwa muhtasari.
mechi ya Stella, lakini
Hiyo usizungumze. Jumapili ijayo tutakuja mimi na wewe tu wawili.
ndio sehemu ya hujuma hiyo.
Hiyo iache, iweke hiyo.
Simba na Yanga labda.
Jumapili ijayo tena waambie watazamaji, Jumapili ijayo utarudi hapa kwa ajili ya kuzungumza kama Mwameja inshallah, kunako majaliwa ya uzima.
Tuombe Mungu tufike Jumapili.
Na Amiri, tuheshimu muda.
Naam.
Nikitazama pale nje naona SMG anapiga jaramba na Musa Mgosi.
Naam, naam. Sawa.
Kwa leo kwa kaka zangu nasema inatosha.
Mimi nilikuwa nataka kujua ile la Edi alivyoingia yani Simba kwenye mechi kama hivi, kwa sababu alikuja Simba.
Simba na Sawa.
Yani ilikuwaje sasa baadaye kwenye mechi kama hii, imani ya watu wanakujua wewe labda Yanga, alafu kwenye mechi kama hivi.
Sawa. Umetuambia Mogera alivyokuja huko aliasisi goli 2. Wewe uliwasaidia Simba kushinda dhidi ya Yanga?
Nilicheza lakini kusaidia kwa sababu kuna mechi tulitoa 2-2. Sijafunga lakini
So ulisema ulikuwa unacheza kinazi.
hapana. Unajua ndo kutokuaminiana hiyo ipo Simba nayo, lakini unapokuwa kwenye kazi mambo mengine unaweka pembeni.
Ulitolewa lakini. Sawa sawa. Amiri, muda umetupa mkono kwa mujibu wa producer yetu Gift Macha.
Naam. Naam.
Tunapaswa kuwa na timu ya tatu na ya mwisho. Asanteni sana Bwana Mwameja, karibu sana Azam Sports 2. Hapa ni soka, karibu sana Edibilly Jonas Lunyamila. Kwa sababu tutakuwa na mapumziko, tukirudi tutakuwa na Said Maulid SMG na Musa Hassan Mgosi katika awamu ya tatu na ya mwisho ya Sports AM.